Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea katika kitabu chetu Khudh Aqidatuk cha Sheikh Muhammad Jamil Zainu rahimahullah ta'ala. Katika swali la 25 sema, hal natufu bilquburi litaqarrub biha, je, inafaa kufanya tawaf kwa makaburi hali ya kujikurubisha kwa yale makaburi? Kufanya tawaf, na tawaf hii ni ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye anatakana ifanyiwe Makka. Mtu akifanya umra au akifanya haji anatakikaniwa afanye tawaf, na ni kutufu mara saba. Sasa kuna watu hufanya tawaf kwa makaburi, sawa ni makaburi ya masharifu au makaburi ya mawalii au makaburi ya watu wema, au kwa vile itikadi zao wanavyoamini kuhusu yale makaburi, wao wanafanya nini? Tawafu, na kusingizia kuwa ndiyo dua yake iweze ikakubaliwa. Akafanya sehemu fulani pale, nikifanya jambo kama hili basi huenda mambo yangu Allah akayakubali. Haya mambo yote si mambo ya Kiislamu. Islamu hatakikani kufanya mambo haya, bali yanapelekea katika ushirikina. Qala Sheikh rahimahullah ta'ala, Sheikh asema la natufu illa bilkaaba, hatufanyi tawaf isipokuwa kwa Alkaaba. Kaaba peke yake ndio inatakikana watu wafanye tawaf peke yake. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala asema waliyatawafu bilbait alatiq, na wafanye tawaf katika nyumba ya kale alatiq, yani nyumba ile kongwe. Wakala sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema man tafa bilbait, mwenye kutufu yani alkaaba. Albayt almurad ni alkaaba, si nyumba yako, mtu akaenda kimakosa. Mwenye kutufu alkaaba ndio albayt, kama Allah alivyotaja katika hii aya bilbait, si nyumba yako. Mtu akaelewa basi kaiya tufu pale kwa ni alkaaba. Sab'a, mara saba. Wasalla rak'atayn, na akaswali raka mbili, yani baada kutufu akaswali raka mbili katika makamu Ibrahim. Na hii maulama anasema si lazima uswali pale makamu Ibrahim, kwa sababu inaleta msongamano mkubwa sana. Mtawapata wale ambao wasioelewa. Wajua katika watu wengi ni wajinga, hawana elimu sana, waenda mambo ile mkumbo mkumbo, twende tu. Sasa ndio kuona matatizo. Sasa sehemu yote haram waweza kuswali, bali Ibn Umar radhiallahu ta'ala anhu alikuwa akifika paka miqati kiswali kule. Lakini leo utapata watu ashamaliza tawafu, sasa anakuja pale makamu Ibrahim, na ndio ni tawafu pia, watu wanatufu kama na mtu yuko pale, yani hana hushui. Ziko sehemu nyingi zaweza akaenda sehemu akaswali, na utapata wanaume na wanawake. Sasa unapata tabu sana, yani watu kuna shekhe wetu mmoja alitusomesha kule, asema wallahi aljahl la yantahi, ujinga hautaisha. Yani utaona vituko kama hapo. Sasa hii hairuhusiwi, takaniwa mtu uwe mbali, usiwe pale utaudhi watu. Au saa nyingine uweze ukapata watu wengine nao time ikiwa imefika karibu na swala, si kama huku, yani bado kama nusu saa, kaona watu washaingia safu ya mbele pale, yani watu washazunguka hivi, hawafanyi tawafu wao, wasubiri safu ile swala ikikimia, ile swala ikikimiwa pale kabla nusu saa shamwana simama pale, wanahakikisha wanazunguka duara ile, safu ya kwanza shayeka, waje wengine wa pili, waje wengine watatu, na kuna watu wanafanya tawafu. Sasa mambo kama haya wallahi ya kusikitisha sana kwa hapa Waislamu.
Sahihi. Na akafanya tawaf katika beiti mara saba, kisha akaswali rakaa mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kana ka'itqi raqaba, basi huyu atakuwa ni kama mtu aliyetoa mtumwa, toa mtumwa huru. Sahihun, rawahu Ibn Majah. Hadithi hii imepokea al-Imam Ibn Majah rahimahullahu ta'ala. Na hapa pana masala, mtu akifanya tawaf kama wanavyosema ulama, akatanguka na udhu, mathalan yuko katika ya kwanza au ya pili au ya tatu, itamlazimu atoke katawadhi aanze mwanzo. Tuanze. Lakini akienda kule sa'i baina Safa wal Marwa akitanguka na udhu, anaambiwa anaendelea vile vile, haitamlazimu kwenda kutawadha. Fahamika sio? Na tawaf kama tunavyojua sunna, zile tatu za kwanza, ikiwa mtu atapata nafasi, utakuwa hakuna msongamano, basi anatakaniwa afanye kama mazoezi, kama kukimbia kimbia kidogo hivi. Ni na zile tatu za kwanza zile. Alafu zile tatu za mwisho, zile nne za mwisho zile unatembea mwendo wa aste aste taratibu, usiende kwa haraka. Mtu anaruhusiwa kuomba dua, kusoma Qur'ani. Na vile vile kuna nguzo mbili, rukn al-yaman, akifika sehemu ile anaruhusiwa ashike tu, sema bismillah na kushika ile sehemu, wala haruhusiwi afanye takbili, kubusu. Sasa watu wengi sana pale hawaelewi wamuona mtu yubusu, waambie wewe usibusu hata na habari naye busu pale unashika. Saba ina rukni yaman mpaka Hajar al-Aswad, pale katika ile baina hapo na hapo unatakana useme rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, unaisoma hii kufika hapo. Sawa, ukifika katika Hajar al-Aswad, ikiwa wewe una uwezo ukaigusa bila kumuudhi mwenzako, hii ni jaiz, unakwenda libusu. Ikiwa unaonekana umeshindwa, basi waruhusiwa kupeleka mkono wako mkono pale ukashika ukabusu mkono wako. Ama ikiwa uko mbali, basi kwa kweli kuashiria. Lakini utapata watu wengi, mtu anaashiria na mkono mmoja, bismillah, Allahu akbar. Utaona watu wengine Allahu akbar, yani mtu anaonyesha mkono yote Allahu akbar, au mtu hivi. Haya mambo ambayo hayaruhusiwi. Au ile sehemu nyingine yote hairuhusiwi kuguswa, lakini utapata watu, utaona mtu anshike iko hivi, ang'ang'ane iko hivi, yani anashikilia pale. Na vile vile katika Hijr Ismail ile Al-Kaaba kuna chingine kama kijichumba hivi, ile pia ndani ya Al-Kaaba. Sasa hairuhusiwi mtu akitufu atufu mle ndani. So ukienda kule utakuja ona mambo mengi sana watu wanayafanya, yani sivyo. Fadhali marefu mtu aketi miaka ya kuketi nchini kwake, lakini akaenda kufanya kule ibada ajue kufanya nini. Kinyume anaenda kule, yani wanakwenda vurugu, hasa hasa mashia hawa au masufi kutoka sehemu za Turki huko na wengineo, basi wanaleta zile nyuradi zao kwa pamoja, kelele, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allah, kelele, hata wewe huwezi kutoa. Na sasa jambo lingine utalipata katika sai. Sai wanaume wanaruhusiwa kukimbia, wakianza wakifika, wakiona zile ni kama hizi taa wameweka tu taa kama hizi taa lakini za green, kiona taa ya green unaanza kukimbia mpaka uione green nyingine. Ni hatua, ni hatua ndefu kidogo. Kwa mfano kama kuanzia hapa Umoja mpaka naona kama mpaka kule Rashida kidogo, na ni hatua kimbia. Sasa la ajabu utakuja pata wanawake pia wakimbia, na wanawake hawaruhusiwi, wanawake hawaruhusiwi kufanya jambo kama lile. Sasa tawaf hii ni haswa kwa Al-Kaaba. Sasa mtu akifanya tawaf kwa makaburi, sawa ni makaburi ya kawaida. Makaburi ya kawaida ni haya huku kwetu, haya kama hapa sijui Omani hapa makaburi ya kawaida ya wengineo au ya huku, haya makaburi ya kawaida. Alafu na makaburi adriha. Adriha ni yale makaburi yenye kuabudiwa na kutukuzwa na kuwekwa na makuba. Haya yote hayafai, na huenda kampelekea mtu katika uzushi au huweza kampelekea mtu katika shirki, wal iyadh billah. Lakini kwa watu wa maulidi ni jambo kwa wao kama hawasikii wao. Wanaona kuwa sasa ukisikia mawaidha kama na yule bana anchanganyikiwe vipi bana, kwa sababu sheitani, ukirudi katika kitabu Usulu Sita ya Muhammad Abdul Wahhab, sheitani amewapambia ushirikina ndio tauhidi, unajua hivyo, na tauhidi kwa wao ndio shirki. Sasa kuabudu mawali na kuwatukuza kwa mambo ya ushirikina kwa wao ndio tauhidi, na mkiwatahadharisha na yale mambo mwasema hii ndio shirki. Sasa yani imekuwa nini? Yani ala aks, kinyume. Nukta nyingine, Sheikh rahimahullah ta'ala akasema ma hukmu sihr, hukmu ya uchawi katika Uislamu nini? Uchawi hii ni fitna ambayo ilikuja na malaika waliileta, wale wakaitaka, wakasema sisi tutaitumia lakini hatutadhuru watu. Kaambia hii ni fitna, lakini ikawa ishaletwa. Na sihr kama tunavyojua inamfanya mtu achizike au mwendawazimu, yamfanya mtu achukie mke wake, vile vile yaweza kumfanya mtu akafa, lakini yote ni kwa Allah akitaka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanywa sihir, akarogwa, kinyume na ahli bid'a wal ahwa katika Mu'tazila ambao wanapinga mambo kama haya, sema haiwezekani kwa mtume alirogwa. Sasa sihir ipo, na sihir ikikupata ziko sheria za Kiislamu mtu anatakaniwa azichukue. Inatolewa kwa kusoma Qur'an na vile vile kwa adhiya al-ma'thura, nyuradi zilizopokewa. Hii ndio inatolewa. Au kitoa uchawi kwa uchawi, hili ni jambo halifai. Ndio Sheikh Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala akaeka katika kitabu chake babu ma jaa fi nushra. An-nushra ni halu sihr bisihr, ni kutoa uchawi kwa uchawi. Yani mchawi akaja kaitoa ile kupitia uchawi wake, sahihi haifai. Lakini sihri ipo na ahlu sunna wanaamini ipo sihri, na ikiwa Allah amekadiria impate mtu atampata. Sasa akasema as-sihru min al-kufri, sihri ni katika ukafiri. Mtu akifanya jambo hili linamtoa katika Uislamu. Na lao kutapatikania serikali ya Kiislamu, hawa mabwana wanauawa. Haddu sahir as-sayf, yani adhabu ya mchawi ni kukatwa panga, kukatwa kichwa chake, hana jambo lingine. Qala Allah Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema walakinna ash-shayatina kafaru, lakini mashaitani ndio waliofanya uchawi. Hapa kafaru, kufanya uchawi. Yuallimuna an-nasa as-sihr, wanawafundisha watu uchawi. Hii aya sema wama kafara Suleiman, wala Suleiman hakukufuru. Hawa wachawi au hawa majini walipowafundisha watu mashaitani, wakasema bibi wana wama kafara Suleiman, wao walimtuhumu Suleiman alikuwa mchawi. Kwa sababu nini? Kwa sababu ile Suleiman alayhi salatu wassalam alipewa nguvu ya kupambana nao, jambo lolote akiwaamrisha wao wanafanya, hawawezi kurudi nyuma. Sasa akasema mambo yote haya huyu amepata vipi huyu mchawi? Sasa wakamsingizia Allah subhanahu wa ta'ala kikawazi, walakinna shayatina kafaru, lakini hawa mashaitani ndio waliokufuru, wakawafundisha watu uchawi.
Na kawaida mtu uchawi anapata kwa sheitani, na mtu hawezi kupata uchawi mpaka apitie, tuseme, yani ajipinde kisawasawa. Uchawi si hivi hivi, kupewa mtu uchawi si hivi, mtu kupewa uchawi au wanga si hivi hivi. Kuna mambo fulani unayafanya, mambo mabaya. Moja katika hayo aweza akaamrishwa akojoe Qur'ani, aikojelee, au saa nyingine aichukue Qur'ani aitupe, akramakumullah, aitupe ndani ya shimo la choo, au aambie mke wake ichukuliwe ile damu ya hedhi aandike baadhi za aya. Fanya mambo mengi, mambo ya kufru ya kuwatoa katika Uislamu. Ndio katika sheria ya Kiislamu hawa mabwana wakipatikaniwa wanauawa. Waqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ijtanibu sab'a almubiqat, jiepusheni na mambo saba almubiqat, ay almuhlikat, mambo yenye kuangamiza. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema jiepusheni na mambo saba yenye kumwangamiza mtu, yakimpata mtu na maangamizi kabisa. Akataja miongoni mwayo ashirku billahi, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wasihr, na kufanya uchawi. Yeye angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alirogwa, takwasie na Mtume sallallahu alaihi wasallam alirogwa. Na kurogwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna hikma, kwa sababu hili jambo lolote likimpata Mtume pia sisi likitupata tutakana tufanye nini? Sasa lilitokea Mtume ili na sisi pia likitupata tutumie njia za kisheria. Lakini pamoja hivyo hivyo pia njia za kisheria zipo, watu wanaenda katika mambo ya kichawi. Lirogwa na yule bwana mmoja Myahudi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kijakazi ambaye ni Myahudi. Sasa akatumwa na yule mkubwa wake huko, akamwambia nenda kalete kile kitana cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kawaida katika kitana cha mtu kuna nywele, kachukuliwa zile, kenda akafanya mambo yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam karogwa, lakini ile kukorogwa kwa Mtume haikumwathiri katika masala ya wahi, kumwathiri katika masala ya wahi. Ndio zikashuka zile sura mbili, Suratul Nas na Suratul Falaq, zikashuka na Mtume sallallahu alaihi wasallam ikaondoka lile jambo. Sasa sihiri ipo, mtu aweza akawa ni mwenye kuoa, hasa hasa saa nyingine aweza katokea mtu mathalan kaposa msichana mrembo, kafanya kila kitu, siku ya kuoa ishatokea mtu haya pale mfika pale aozeshwa na kuozesha binti fulani kwa mahari mlioafikiana, badala ya kukubali saa nyingine yuweza kukataa. Kuna wengine simtaki huyu mke, mimi simtaki, mimi simpendi. Haya, ikichunguzwa kumbe kuna sihiri. Au saa nyingine mtu harusi zafanyika zile, mtu anaenda ukaona kuna baadhi ya watu wengine wa mambo ya zamani mpaka sasa, angona mchukua mke lakini anaona bado pia hali si nzuri, achukua nazi tatu kabla hajatoka pale nje, yapigwa moja pa yapigwa tatu, ati nini, atuondoa mbwa sihiri chawi. Au mtu anaangalia, mtu anataka kuposa au si kufanya harusi, angalie, hebu niangalie siku gani, toa na mtu angalie ile wakati. Sasa haya mambo ndugu zangu Waislamu yanatokea, mambo ya uchawi. Allah akiwa amekadiria kwa ili jambo linatokea. Mtu aweza akaingia nyumbani akimwangalia mke wake amuona kama si mke wake, aona kama nyani, na yule mke naye anamwona huyu kama mbwa. Sasa hawezi kuketi pamoja. Hii inatokea. Ndio nini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna ruqa wattiwala wattamaim shirk. Kataja vitu vitatu. Inna ruqa, hakika zunguo la ushirikina, wattamaim na irizi, wattiwala ndere. Itiwala, unajua ndere, itiwala ndio ile mambo fulani yale mtu aweza akayafanya ikabidi akavutia wasichana wa watu kwamba uchawi.
Sitawajua, mimi nawajua kule mtaani kwetu, siwezi kuwataja. Unajua ukitaja majina nayo wataleta barua za tuko nao kule nawajua. Jamaa na tabia hiyo wengi sana, nimeshaambiwa. Yaani na kweli huyu bwana wamuona leo hachukui muda. Mwezi fulani wamuona na wanawake fulani. Baada ya muda mpaka washangaa yani. Sasa nini anatumia jambo la uchawi? Yaani tena yeye atiyofanya nini? Atiyofanya atiyosomea watu ruqya. Msichana yote akimfanyia ruqya tu huyo huyo, baada ya muda fulani anamwona mke wake. Kumbe si ruqya. Alafu anaketi naye sijui ikija kufika kitu gani, akija kupata naye mimba yule msichana hamtaki sana yule mume. Alafu jambo la ajabu yule mtoto sasa yufanya nini? Pia hamtaki. Na mama aliyomzaa yule mtoto pia hamtaki. Haya nini? Sasa yeye akajifanya mjuaji. Shingo yake ajifanya ndefu. Akana na matatu yake akasema mtaolewa mkiachwa. Kaandika mtaolewa mkiachwa. Kumbe mkwa yeye sasa imempiga yeye, yeye ndio yao akiacha. Haribu watoto watu kwa mwana hivyo. Mambo ya uchawi ni mabaya sana. Ni kitu kibaya sana. Na haidumu. Sihiri inaenda kwa muda fulani alafu baadaye na kuja ondoka. Lakini inakuja kwa hatari sana. Na Muislamu itakapompata jambo lolote basi anatakaniwa arudi nyuma, na kama tulivyosema atumie Qur'ani na dua zilizothibiti, na vile vile atakana aitakidi ile Qur'an ni sababu, lakini mwenye kuleta pozo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu akisema kwa Qur'ani ndio aniokoa mimi kutokana na haya mambo, ashafanya shirki katika Qur'ani. Nukta ya mwisho tukumalizia nayo, hal nusaddiqu al-arraf wal-kahin fi ilmi al-ghaibi? Je, inafaa kuwasadikisha kuwasema hawa ni wakweli? Al-arraf ni mpiga bao au mpiga ramli. Na huyu mtu ima aweza akatumia kioo au akatumia beseni la maji. Na huyu al-arraf ni yule ambaye anaikuelezea vitu ambavyo vilipotea. Mathalan wewe ulikuwa na pesa zako zimpotea au kitu chako kimeibiwa, sasa wamfuatia huyu bwana, bana mambo yangu, alafu anachukua maji yake au beseni kioo, alafu anakuonyesha wewe hizi. Huyu ni al-arraf, mpiga ramli. Huyu pia ni mchawi, ni mshirikina. Walkahin, kahin ndio hawa sasa witchcraft hawa waganga. Sasa huyu kahin ni yule ambaye mwenye kudai mambo ya ghaibu, ndio kahin. Na wote hawa wamekufuru katika mambo ya yaliyojificha. Sheikh asema la nusaddiquhuma, hatuwezi kuwasadikisha, hatuwezi kuwasadikisha watu kama hawa, kwa sababu ni watu waongo. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, qul, sema Muhammad, waambie wao, la ya'lamu man fi samawati wal ard, hakuna ambaye anayejua kilicho katika mbingu na ardhi, yani alghaiba illa Allah, mambo yaliyojificha isipokuwa nini? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii aya ni radi kwa masufi watu maulidi, wao wanasema mtume anajua ghaibu. Mtume hajui ghaibu, na lao mtume angekuwa anajua ghaibu basi angekuwa anakithirisha mambo mema, wala isingempata yeye mambo maovu. Tatizo la hawa watu wa maulidi wasoma sana Qur'ani, wasoma lakini hawaelewi. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala asema afala yatadabbaruna alquran am ala qulubihim aqfaluha, je, munaizingatia Qur'an ama ndani ya nyoyo zenu mna makufuli? Sasa hawa ahlul bid'ah wasoma lakini hawafahamu. Kuna mtu akasoma lakini hafahamu, ndio hawa sasa wasoma wao kama gazeti lakini hawafahamu. Sasa wangeipitia hii aya, Mtume mwenyewe asema mimi sijui mambo ya ghaibu, Na lao ningekuwa najua mambo ya ghaibu mimi ningefanya mambo mema wala nisingenipata mimi ovu. Lakini kwa wao wasema bashar la kal bashar. Haya. Na kuleta sifa nyingi sana ambazo za kuwatoa katika Uislamu. Si hata hukumu kwa makafiri, lakini mambo mengi sana ya kuwatoa katika Uislamu kuhusu mtume. Kwa mtume atiyojua ghaibu. Vipi ajua ghaibu? Alifunuliwa kidogo tu kwa yale mambo ambayo ya wahi. Mambo ya wahi ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala huwatumiliza mitume, kwa sababu ukiwa ni mtume unakwenda peleka risala ya ujumbe, lazima wale watu watakupinga na watatoa masharti yao. Sasa yale masharti ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anawasaidia, anawafungulia kidogo. Sasa wao wanasema anajua ghaibu. Sema mahali popote ukimwomba mtume tu atakuitikia bali. Hasan al-Banna Sufi Khurafi Kuburi akawa yeye anaitakidi kuwa mtume asamehe madhambi, lakini kwa wale wapambe wake na wakereketo wa Hasan al-Banna wao humtetea. Mimi nashangaa sijui kwa nini, mbona wa idha qultum fa'dilu, mbona mfanye uadilifu? Sasa wewe wakosoa watu wa maulidi na masufi, mbona Hasan al-Banna umshiki? Na ndio mtu mkubwa katika watu ambao walikuwa waovu katika mambo yale, kiongozi. Lakini kwa sababu bahasha waletewa kila mwisho wa mwezi senti, mtu aletewa ndio mtu anyamaza. Mtu atakana we azungumze sawa sawa. Nadhani naeleweka nikizungumza hivi. Sahawa ni watu hatari. Waqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man ata arrafan, mtu yoyote ambaye mwenye kumwendea mpiga ramli au kahinan au mganga, fasaddaqahu bima yaqul, akamsadikisha kwa yale anayozungumza, yani akaenda akamfuatia akamsadikisha, faqad kafara bima unzila ala Muhammad, huyu ashakufuru kwa yale ambayo aliteremsha nayo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kela ukamuuliza bana kitu kadha kadha, ukamsadikisha, ushakufuru. Na ukenda tu ukamuuliza maadhi ya mambo fulani tu, ukamuuliza tu akakuelezea, alafu ambia awe muongo. Pia hiyo ni matatizo. Hukubaliwi siku 40 kuswali, na ni lazima uswali. Sasa ya nini uende basi? Ukienda ukamuuliza vipi bana umefanya nini? Ah, nyinyi warongo wababaishaji. Haya, siku 40 swala zako zile ukiziswali hazikubaliwi na ni lazima uswali. Sasa ni jambo ambalo la kusikitisha kwa Waislamu. Mtume wetu azungumza maneno haya na yanafahamika, lakini watu wajifanya kama hawaelewi. Na kawaida mtu yote ambaye akijitaka yeye kujiingiza katika upotofu, basi nako anapelekwa huko huko. Sasa atakana Waislamu wawe mbali na mambo kama haya. Sahihun rawahu Ahmad, hadithi hii imepokea al-Imam Ahmad ambao ni hadithi sahih. Nadhani nitakomea kwa hapo. Kama kuna swali magharibi tutaendelea mpaka tumalize mlango, ili kesho tuingie ashirku al-asghar. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.